This is Jraww Tz and I go by the name. Usisahau kusubscribe hapa na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mjanja wa kwanza kupata TBS za maana, nikizungumzia masuala yote ya udaku, masuala yote ya Q&A, question and answers, masuala yote ambayo utayahitaji hapa, pia ambayo uta leave kwenye comment utayapata hapa. I go by the name Prince Mosha. Subscribe Jraww Tz. I'm out yo. Bye bye.
Wapi katika uchaguzi huu? Tulimuuliza Jenerali Ulimwengu, mchambuzi wa siasa za Afrika, ni kweli vyama hivi vimeporomoka nguvu ya ushawishi mpaka hali iwe hivi?
Si kweli kwamba vimeporomoka kwa kiwango hiki. Ni kwamba wameshiriki katika uchaguzi ambao uliandaliwa na umeendeshwa kwa njia ambayo hairuhusu vyama vya upinzani kushindana.
Kwa namna ipi? Kwa mfano,
Kwa mazingira hayakuwa rafiki kwa vyama vya upinzani, kwamba chama tawala, maana Chama cha Mapinduzi kilikuwa kimeshika hatamu usukani wa uendeshaji wa uchaguzi mzima tangu mwanzo hadi mwisho, na hakutendewa haki kabisa wagombea wa vyama vya upinzani. Tume yenyewe imeteuliwa na Magufuli. Magufuli alishawaambia kwamba sasa nikawateua nyie, halafu mkamtangazia mtu wa chama cha upinzani kwamba kashinda. Kasema moja kwa moja. Makamu wa rais ambaye alikuwa ni mgombea mwenza wa mgombea wa CCM naye kasema hata mngepiga kura mnavyotaka nyie, lakini sisi tutakwenda kuunda serikali. Ni wazi kwamba hakuna uchaguzi huru wa haki.
Lakini wamekwenda katika sanduku la kura, wananchi wakapiga kura na kura zimehesabiwa. Kumetokea nini hapa? Maanake ndio mtazamo wa kawaida.
Umeona hawa hamkuona labda huko Ujerumani masanduku yaliyoletwa yalishapigwa kura tayari na makaratasi yamejazwa kwenye masanduku, hamkuona hiyo?
Yalionekana na tuliuliza, tume haikuthibitisha jambo hilo kwa namna yoyote ile.
Haiwezekani, walishaambiwa wao hawawezi kutangaza mpinzani kwamba kashinda, na mtu aliyewateua hiyo tume ndio huyo alikuwa mgombea na ndio huyo aliyowaonya hivyo, na wametekeleza.
Bado zitasalia kuwa tuhuma tu, kwa sababu mtu anaweza kusema huyu, hili jimbo la Kawe wananchi wameenda kupiga kura, katika kura kuna mawakala wa vyama, kwa hiyo zoezi limekamilika.
Hawakuwapo. Hawakuwapo.
Mawakala
Hawakuwapo, wamezuiwa katika vituo vingi, wamezuiwa.
Sasa kuna fursa gani hapa nyingine imesalia kwa vyama vya siasa, kwa sababu tayari inaonyesha kwamba chama tawala kinaelekea katika ushindi mkubwa, ushindi wa kishindo?
Sio ushindi mkubwa, ni mimi kwangu ni kwamba kinajipa faraja kwamba kimeshinda. Hii sio namna ya kushinda. Katika mechi ya mpira, kama wewe ndio umeteua uwanja, umemteua refari, umeteua wachezaji wako na wachezaji wa mshindani wako, umeamua upana wa magoli, umeamua kutakuwa na nyasi za namna gani. Ukija kushinda kwa kweli usiende kutamba sana barabarani.
Bunge lijalo, bunge la Tanzania la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unalitazamaje kwa uchambuzi wako? Wewe ni mchambuzi mkongwe wa siasa za Afrika na hasa Tanzania.
Litakuwa ni bunge la chama kimoja na litafanya kazi kwa maelekezo ya mkuu wa nchi ambaye ni rais. Litakuwa ni bunge la muhuri, la kupiga muhuri kila kinacholetwa na serikali. Basi
itarahisisha rais kutotatiza zile shughuli za maendeleo ambazo amekuwa amezipanga, hatokwama tena bila shaka.
Anachotaka kufanya atafanya. Sijui kama ni shughuli za maendeleo, lakini atakachotaka kufanya atafanya. Kuziita ni shughuli za maendeleo sioni kama ni wazi moja kwa moja, ila tuseme hivi kwamba atakachotaka kufanya sasa atafanya bila kuwepo na sauti yoyote isipokuwa sauti za chini chini, za manung'uniko na mirindimo ya chini chini ambayo haipati hewa ya oxygen na kusikika hadharani. Na hiyo ni hatari kwa sababu siasa zinazozuiliwa kufanyika kuliko na uwazi mpana huwa zina tabia ya kujichimbia chini na kuendelea kurindima huko chini bila kuonekana juu, na zinaweza kuwa na hatari kubwa baadaye.
Mwandishi wa habari, mwasisi mwenza wa jukwaa maarufu la habari na mijadala Afrika Mashariki na Kati la Jamii Forum Maxence Melo hatimaye kesi yake imefikia mwisho kwa kuachiwa huru. Na Melo alikuwa akiandamwa kwa miaka kadhaa na kesi ya uvunjifu wa sheria ya mtandaoni iliyopitishwa mwaka 2015 nchini Tanzania. Melo ambaye mwaka jana alitunukiwa tuzo ya kimataifa ya uhuru wa habari na kamati ya kimataifa ya waandishi habari CPJ alishtakiwa kwa kuendesha jukwaa hilo la mtandaoni Jamii Forum lililodaiwa kwamba halikusajiliwa Tanzania pamoja na kukataa kutoa taarifa za watumiaji wa mtandao huo. Nimezungumza naye muda mfupi uliopita kutaka kujua hisia zake kwa hivi sasa.
Niseme najisikia vizuri kwa kiwango kikubwa, kwa sababu nimekuwa nikikabiliana na mashtaka tangu mwezi Machi mwaka 2016 mpaka leo, na kulikuwa kuna masharti magumu ya kuweza kutokuvuka mipaka ya jiji la Dar es Salaam bila vibali, na kumekuwa na nenda rudi za kwenda mahakamani zaidi ya mara 150, kitu ambacho kilikuwa kinasababisha shughuli zangu nyingi kukwama. Kwa hiyo kuwa mtu huru na kuwa na uhuru wa kuweza kutembea, freedom of movement, ni kitu ambacho kwa kweli nilikuwa nikikililia. Kwa hiyo kwa ujumla nafurahi kwamba ni mtu huru nisiyekuwa na mashtaka kwa sasa, lakini niseme yeyote anaweza kukabiliwa na mashtaka wakati wowote. Kwa hiyo sitoshangaa nikija akakabiliana na mashtaka mengine, lakini kwa sasa namshukuru Mungu kwamba niko huru.
Hutoshangaa kukabiliwa na mashtaka mengine pengine huko baadaye. Hii ni kusema nini, Max Melo? Kwa sababu tunavyofahamu ni kwamba kesi hii imehusiana zaidi na mambo ambayo yanafungamanishwa na kazi yako. Kwa umbali gani unahisi unaweza kuwa huru kuendelea na kazi zako kama kawaida?
Hofu yangu inatoka wapi? Hofu yangu inatoka kwamba tunatumia mitandao ya kijamii na mtandao kama Jamii Forums ni sehemu ya wananchi wanapoona yaliyo yasiyo sahihi kuweza kuyaanika. Kwenye shauri lililoisha hii leo ni kwamba jeshi la polisi lilimtaka mtu aliyekuwa ameanika taarifa za watu waliokuwa wakishirikiana kutoka CRDB, benki ya CRDB na mamlaka ya bandari, wakiikosesha serikali yao mapato. Na mtu huyu aliandika kwa nia njema akitaka vyombo vya dola viweze kulifanyia kazi. Badala ya vyombo vya dola kufanyia kazi taarifa za mtu huyu, alitakiwa yeye ndiye akamatwe na aweze kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi. Na mara nyingi wananchi wakisikia kwamba unakamatwa ili uweze kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, unawajengea hofu. Na sisi tuliwaambia jeshi la polisi taarifa hizi, wakitaka taarifa za ziada tulikuwa tayari kuwapa, lakini wao walikuwa wanasisitiza wanataka kuwapata waliotoa taarifa hizi. Hofu yangu ni kwamba vyanzo vyetu vya taarifa kuendelea kuvilinda, tutaendelea kukabiliana na mashtaka ya namna hii, na sijui hatima yetu itakuja kwa nini.
Lakini vile vile rais hivi karibuni alizungumzia tena kwamba mambo yatakuwa vizuri kwenu waandishi wa habari, mtakuwa huru, mtaendesha kazi zenu. Wewe ni miongoni mwa watu ambao mmepata mtihani mkubwa katika kipindi hiki. Unajiwekea matumaini gani katika swala zima la uhuru wa kufanya kazi zako?
Niseme wananchi wana imani na Rais John Magufuli, na hata mwaka 2016 aliyekuwa waziri wake wa habari wakati ule Nape Nnauye alisisitiza wanahabari wanapokuwa na mambo yoyote yanayohusiana na ufisadi wayafichue bila kuona haya. Ndilo lililopelekea hata wananchi kuweza kutumia uwanja wa Jamii Forums kuyafichua haya. Na hata kauli ya rais ya hivi karibuni inatia moyo, lakini sasa inatia shaka katika process au mchakato mzima wa kuweza kufichua yale ambayo wananchi wanaamini serikali yao inataka kupambana nayo. Kumbe wao wananchi ndio wanaotakiwa kukamatwa. Sasa swala hili pamoja na kwamba rais anaongea hivi, lakini utendaji unakuja kuwa ni tofauti, na hili ndilo linalotutia shaka juu ya uhuru huo unaoongelewa ni uhuru upi sasa?
Naam, huyo ni Maxence Melo, mwandishi habari huru kutoka huko Tanzania, kama alivyozungumza nasi.
Yo, this is Jraww Tz and I go by the name. Usisahau kusubscribe hapa na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mjanja wa kwanza kupata TBS za maana, nikizungumzia masuala yote ya udaku, masuala yote ya Q&A, question and answers, masuala yote ambayo utayahitaji hapa, pia ambayo uta leave kwenye comment utayapata hapa. I go by the name Prince Mosha. Subscribe Jraww Tz. I'm out yo. Bye bye.